Tumepata swali kutoka kwa mdau mmoja, yeye anauliza kuhusiana na korodani. Korodani za mtoto mdogo zinatakiwa ziwe na ukubwa gani? Asante kwa swali lako ndugu mdau. Ni kweli katika maumbile ya viumbe wa Mwenyezi Mungu wako wanawake na wako wanaume. Wanaume wana mfuko wa kokwa ama mfuko unaobeba korodani. Mfuko huu upo chini ya uume, unaning'inia mfuko huu, na haupo ndani ya mwili. Huu mfuko uko nje ya mwili na unaning'inia chini ya uume. Maumbile haya ya mtoto wa kiume yanamsaidia sana kufanya mambo mengi. Mdau anauliza, ule mfuko unatakiwa ubebe korodani zikiwa na ukubwa gani? Asante kwa swali lako. Ni kweli korodani zinakuwa na ukubwa, lakini wako watoto wanazaliwa wakiwa hawana kabisa korodani, na wengine wanazaliwa wakiwa nazo zina itirafu, yani zina magonjwa mbalimbali. Ili kujua kwamba korodani za mtoto wako ziko salama, hazina ugonjwa, ni lazima ujue saizi ya ukubwa wa korodani ya mtoto inavyokuwa. Kwa kawaida mtoto korodani yake, mtoto mdogo, ile korodani iliyokupo ndani ya ule mfuko wa kokwa inatakiwa kuwa ukubwa sawa na karanga zinazolimwa Tabora. Korodani ya mtoto mdogo, yule mtoto mdogo, korodani yake inatakiwa iwe na ukubwa sawa na ukubwa wa punje ya karanga zile zinazotoka Tabora. Kwa ukubwa huo anakuwa hana tatizo la aina yoyote, na inaendelea kukua hii korodani kadiri ya mtoto anavyoendelea kukua, na yenyewe inaendelea kukua pole pole, kidogo kidogo, lakini mwanzo kabisa inakuwa ndogo sawa na punje ya karanga. Hizi karanga zinatofautiana. Mimi nazungumzia karanga zinazolimwa kutoka Tabora, ukubwa ndio unakuwa sawa. Mchunguze mtoto wako, ukiona korodani yake ile ya ndani, ile punje ya ndani ni kubwa zaidi ya unavyoona punje ya karanga, uelewe kwamba tayari ameshaanza kuwa na tatizo. Aidha, inaweza kuwa tatizo hilo kitaalamu anaita hernia, yaani ngiri, na hivyo inaweza kumsumbua mara kwa mara, kumsababishia matatizo, maumivu ya tumbo, ama akawa ana maumivu ya korodani zenyewe, ama moja ikiwa kubwa kuliko nyingine, vitu vya namna hiyo. Hizi zinatakiwa zote ziwe ukubwa unafanana, yani ziwe ukubwa sawa, na ukubwa wake kwa mtoto inakuwa ni kama hiyo punje ya karanga, lakini sio zinazotoka Dodoma, zile karanga zinazotoka Tabora. Tafuta karanga hiyo, punje hiyo, huo ndio ukubwa wa korodani ya mtoto anapokuwa yuko mdogo. Asante kwa swali lako. Kama una swali lolote unataka kutuuliza, karibu sana, tuandikie hapo chini swali lako kwenye comment, sisi tutaliona na tutakujibu. Usiache kufollow akaunti zetu ili uwe wa kwanza kuona video zetu tunazozituma, lakini usiache kusubscribe chaneli yetu YouTube ili uwe wa kwanza pia kuona video zetu tunazoposti za masomo mbalimbali. Sisi ni KimimbiHerbalclinic, wataalamu wa tiba mbadala na tiba asili. Tunatibu matatizo mbalimbali ya kibiolojia kwa tiba pamoja na ushauri. Karibu sana kliniki kwetu, karibu.